Wakati naandika script ya episode fulani hapa. Sijui mambo yanakuaje maishani yani. Mimi niko busy naandika script yangu. Nasikia kwa jirani, na hii na rekodi saa ngapi? Sasa ni saa ngapi? Saa 7:30 usiku masaa ya Afrika Mashariki. Sasa wakati mimi naandika script yangu nasikia kwa jirani kuna mtoto ambaye anaadhibiwa. Huyo sijui ni mtoto mtudu ama amefanya nini, sijui kamjibu babake visivyo akamkosea heshima, akalazimika naye mzee kumwadhibu mwanaye kwa sababu anasema samaki mkuja ngali. Kama yanaitwa maisha haya. Sasa huyo mtoto amechapwa karibu dakika ngapi? 15 20 hapo. Sijaelewa kama makosa yalikuwa nini, lakini amenikumbusha adhabu ambayo nilishaipatiwa na mamangu mzazi. Mungu amlaze mahali pema peponi. Nakwambia mamangu aliniadhibu adhabu ambayo sijawahi sahau, na hii sidhani kama nitawahi sahau. Mpaka inafaa kuna kilio ama iandikwe ikiwa movie. Niko shule ya msingi zamani za kale, wakati nasoma shule ya msingi. Nadhani nilikuwa darasa la pili ama la tatu. Sasa kama leo mama ameacha kama amenunua sukari robo kilo, na kipindi hicho mnanunua sukari robo mwezi mmoja ndio mnatumia, ikiisha mnaanza kunywa chai bila sukari. Na kulikuwa na sukari nyingine ilikuwa nyeupe ndio tulikuwa tunanunua kwetu. Sasa hii sukari ambayo ilibaki mimi nilikula yote, ikaisha. Si nimebaki peke yangu. Ikaisha. Ilipoisha, kwenye ile karatasi ya sukari nikajaza nini? Chumvi. Unaona? Vyote viwili vyeupe. Sijui hiyo sukari ilikuwa inatoka nchi gani? Nilikuwa nasikia Somalia sijui. Yaani kwenye mfuko wa sukari nikeka chumvi. Na mimi nikaenda kucheza na wenzangu huko nje. Sijui nikafika kama saa 1 hivi. Mama yuko pale jikoni anapika, akaenda kutafuta chumvi atie kwenye chakula, chumvi ikakosa. Akaangalia sukari mahali alikuwa ameweka, akaona ai, mbona hii sukari ni kama ambayo inafanana na chumvi? Kwa sababu kuna tofauti, ipo tofauti. Anashangaa mbona hii sukari na chumvi zinafanana. Akaenda akaoja kidogo tu, akasikia kwamba ni chumvi. Kaniuliza, na sukari ilienda wapi? Nikamwambia mimi sijui, hata sijaiona. Kulikuwa na sukari? Ai, sijaiona sukari. Hata sikumbuki mara ya mwisho niona sukari huko ni lini. Kaniambia lazima uniambie sukari ilienda wapi. Maana mimi nimeshida kwa nyumba peke yangu, labda dakika moja moja hivi, masaa kadhaa hivi natoka naenda nacheza, alafu narudi naendelea kula sukari mpaka ikaisha. Niambia sasa lazima uniambie sukari iko wapi. Lazima uniambie sukari ilienda wapi. Kama ulikula we niambie tu. Na sitakuuliza. Unajua ndio tulikuwa tunadanganywa. Ukiniambia kama wewe ndio ulikula hiyo sukari, sitakuuliza. Mimi nami niko na heri hivyo angalau nitaponea. Ba, ni mimi nilikula kidogo. Ai, lakini sasa ni tamu sana. Hata ikiisha sikujua vile iliisha. Kumbe nimejishtaki na nimekiri kwamba nishatenda kosa. Ile vita niliona hapo my friend. Nilipigwa vita World War II. Vita ya kufa mtu nakwambia. Alafu sasa akaniambia sasa, unajua tulikuwa tunapigwa, unachapa ukiambiwa usilie, ukilia anaendelea kukuchapa. Akaniambia sasa nyamaza sasa, nikwambie sasa.
Wewe kwanza nimekukana, si mwanangu. Mimi hata sielewi, hata akili imechanganyikiwa sasa. Akaniuliza, hebu niambie, hiyo sukari nitumia pesa zangu kununua, alafu wewe ukakula tu ikaisha hivyo tu bila faida yoyote, na wala haukuchangia pesa zozote hapo. Sasa hebu nikuulize swali, kwenye hizo nguo ambazo umevaa, ni ipi ambayo umenunua? Nikamwambia hakuna mama. Akaniambia ha basi, hebu vua shati. Nikavua. Vua na longi pia. Nikamuuliza sasa nitabaki aje? Akaniambia unavua zote, ubaki na zile ambazo umenunua. Hai, sasa nashangaa zile nguo ambazo nimenunua si labda uchi wangu ambao nilizaliwa nao. Tena ukumbuke ni usiku. Na hii story hata sijaipigia mtu yeyote, hii ndio mara ya kwanza. Mimi nikavua kila kitu nikabaki uchi wa mnyama nakwambia. Sijui kama ni uzuri ama ni ubaya, kwa sababu hizo enzi hakukuwa na stima. Tena kulikuwa nini, msimu wa mahindi. Ama wakati ambao tumepanda mahindi na mahindi kwa marefu eh. Kwa hiyo kuna giza nje na kuna mahindi, kwa hiyo naona angalau nitaenda nijifiche huko. Na akaniambia sasa wewe toka nenda katafute nyumba yako ambayo utakuwa unaishi, ambayo utakuwa unanunua sukari na unakula. Nikasita hapo nikapigwa kofi nikaruka nje bwana. Nikaenda sasa kujificha kwa shamba la mahindi. Nimejificha hapo karibu na njia tu, ndio nikuwe naona akitoka jikoni kuelekea chumbani kulala, naona. Na alafu nasubiri mzee akija nitaenda angalau nijitetee. Nikakaa. Baridi mwanangu inachoma kama mshale bwana. Nikakaa. Nimetulia hivyo. Nikasikia kuna mtu huyu anakuja. Sasa kumbe naye sio ni shetani ama ni ibilisi. Alikuwa na tocha kanimulika hivi, nimejificha hapo. Hey, kijana, kwa nini hauna nguo? Hata hivyo mwisho wa siku mzee alikuja ndiye aliniokoa bwana. Ai. Hiyo siku nakwambia sitaisahau, lakini pia ilinisaidia. Sijui kama watoto wa siku hizi wanaadhibiwa vipi. Japo nimesikia huyo jirani anatwanga wake vilivyo. Anampiga vita vya pili vya dunia eh. Lakini huwa nasema hiyo vita ilinisaidia, ama hicho kisa chote ilinisaidia, manake nadhani tangia hapo si kuwa mwana mtukutu tena hivi. Labda yale makosa ya hapa na pale uwe ya kawaida tu hayakosi. Na ni zamani, yani zamani za kale. Ah, mama, bado nakumiss. Eh?